Unajua Mungu wakati anamtuma Musa akasema, nikienda kule nitasemaje? Mbona hao watu wanaweza sinielewe? Niwaambieje? Akawaambia, waambie mimi niko ambaye niko, nimekutuma. I am who I am. Sikiliza, Mungu amenituma kwako mwanadamu unayeteseka, kwamba ili ya kuweka huru wewe ni kuja kwake na kuamini. Anasema, tazama nabisha hodi, mtu akifungua mlango nitaingia kwake na kukaa naye na kula naye. Sikiliza baba, mama, hauna haja kuteseka dada, hauna haja kuteseka mwanadamu, hauna haja kuteseka na kuminywa usiku na kufanywa kama kigoda. Wewe kazi yako ni kumwamini Yesu peke yake. Ukimwamini inawezekana.
Amen.
Inawezekana kwa yeye aaminie. Sikiza, hizi ni habari za kweli. Habari za kupata pumziko katika Kristo Yesu ni habari za kweli. Habari za kutoka kwenye shida ni habari za kweli.
Ndio.
Unajua shida, watu wameshikilia dini na madhehebu yao, hayawasaidii. Unaendesha bodaboda na dhehebu nalo na kahirizi eti kakutafutia wateja. Huo ni uchawi, ni uchawi kabisa huo. Uchawi kabisa. Anaendesha kabodaboda. Yaani, unajua dunia imeharibika.
Kweli.
Watu wanatafuta mali kwa njia za kishirikina.
Kweli.
Mwingine anauza duka ameweka hirizi. Huo ni utumwa.
Kweli.
Tumwa. Nimewaletea habari njema, habari ya wokovu kwako. Kwa nini uteseke mama? Kwa nini uteseke kijana? Kuna dada amefanya kama tambala la deki, kila mmoja anamvulia suruali, kila mmoja anamtolea chupi yake, na dini anayo. Alafu amekutemea mate ya sumu, wewe utakufa si muda mrefu. Lakini nina habari njema itakayoweza kubadilisha mauti kuwa uzima. Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya,
Amen.
Dada, kwa nini uhangaike kijana? Na wapo vijana hapa vibili vyenu vingekuwa ni chaki, vingekuwa vimeisha. Maana kila mahali unamkuta huyu dada unamvulia suruali, unataka ufute. Huyo ufute, takufa wewe. Toka kwenye ujinga na upumbavu.
Ndio.
Eti napendwa, I am so handsome, I am so beautiful. Huo ni utumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ndivyo maandiko yanavyosema, na mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini nimekuletea habari njema za kukutoa kwenye dhambi, za kukutoa kwenye mateso. Baba, mama, ni kwamba ndugu yangu, mwamini Injili ya wokovu, mwamini Yesu Kristo jioni ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Vinginevyo umepotea. Ubilionea wako bila Yesu ni bure. Usomi wako bila Yesu ni bure. Vijana wengi wamepotea, wengi. Unakuta kijana kadogo kameoa bibi. Ai, eti ananilea. We toka kwenye ujinga, dhambi haileagi, dhambi ni aibu. Toka kwenye dhambi baba, toka kwenye dhambi kijana, njoo kwa Yesu. Dhambi ni aibu, dhambi ni aibu. Wakati fulani niko pale chuo, nikuta katoto kadogo kana bibi wa miaka 60, zaidi ya miaka 60, kadogo. Sasa bibi yule ana mawe na hela, eti ananitunza, ananitunza. Hawa watu wamepotea, wapo kwenye utumwa. Shetani anawatumikisha, yuko Farao anawatumikisha. Ili utoke kwa Farao ni lazima umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili utoke kwenye utumwa wa dhambi ni lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo peke yake ndiyo salama. Wengine waliambiwa salama kondomu, salama ni Yesu, kondomu sio salama. Kondomu.